Mambo vipi?
Mungu mwema, alhamdulillah.
Uko vizuri?
Niko vizuri. Kwanza cha kwanza bwana nikushukuru, nimekuona. Nimshukuru Mwenyezi Mungu, sio wewe. Mwenyezi Mungu bwana amenikutanisha na wewe. Allah alikuumba. Sio mbaya kusifia. We dada ni mzuri, mashallah.
Alhamdulillah.
Na mwenzi wako akutunze. Kama alivyo sasa hivi, kipindi kile ulikuwa na kama yule dada yule ilikuwa ni Tabora yule.
Bwana bwana bwana.
We, lakini sasa hivi ndio mtoto wa kike anatakiwa kuwa. Watoto wa kiume ndio tunakata viduku nini hivi, sawa sasa. Twende sasa, twende kazi.
Sawa. Nitafuata ushauri wako.
Fanya hivyo na nili kwa sababu najua lazima wanafuatilia shemeji yetu. Shemeji bwana huyu alivyo sasa hivi ndio anatakiwa awe hivi. Mambo ya viduku viduku sisi hapa.
Jamani, jamani. Jamani, imepatikana leo.
Alafu weupe wake wa asili sio makalolaiti. Mashaallah kama mimi. Twende sasa.
Aya, asante bwana. Kwanza unajua ulivyoniambia hivyo kigugumizi.
Umekosa cha kuniuliza?
Siwezi kukosa cha kukuuliza. Mimi nataka nijue tu kwamba mchezo namna ambavyo umeuona.
Mchezo wa Biashara na Yanga ulikuwa mzuri. Na Biashara kwa sababu wamekuja wakitafuta matokeo. Lazima kwanza tukubali tuiheshimu Biashara. Tumheshimu kocha wa Biashara, alikuja na mbinu nzuri ambayo wanatafuta pointi ili wasishuke daraja. Kwanza mimi ni mwana Yanga, lakini tukiendelea kiuasili katika kanda hii ya Ziwa tumebakiza katimu haka kamoja ka Biashara, si ndivyo? Mimi ni mwana Yanga sana, lakini sasa hii Biashara tumeiona Yanga hapa kwa sababu ya nini? Tumeiona Yanga hapa kwa sababu ya Biashara. Kwa hiyo Biashara kakishuka, inawezekana hata Yanga tena tusiwe tunafanya nini? Tusiwe tunaiona. Maeneo mpaka hapo. Mchezo ulikuwa mzuri kwa sababu Biashara hawataki kushuka daraja. Wakati huo Nabi alikuwa anatafuta tunasema kukaribia ubingwa. Ubingwa, yani Yanga ni bingwa mpaka sasa hivi.
Mbona bado mechi hazijaisha?
Yanga ni bingwa, Yanga ni bingwa na Yanga hatotangaza ubingwa. Ubingwa wetu sisi tutaupata kwa Simba kucheza. Na tunataka tuwaombe TFF, Yanga isicheze tena.
Kwa nini sicheze?
Simba acheze, sisi tuwe mabingwa. Kwa sababu gani? Wenyewe wakicheza, sisi ndio tunakaribia zaidi ubingwa. Kwani kabla wenyewe hawajaanza kucheza tulikuwa tunazidi pointi 8. Wakacheza zikafika 10. Wakacheza zikafika 10 na ngapi? Na 2. Sasa hivi tunazidi 10 na ngapi? 13, si ndivyo? Wakicheza zinabaki 13 zile zile au zinabakia 13, tunatangaza ubingwa. Na kama ikishindikana sana, tunaenda kuwafunga wadogo zao wale Coastal Union pale Dar es Salaam, tunatangaza ubingwa. Lakini sasa akili yao na maarifa yao wanawaza tarehe 28.
Nakutana nao tarehe 28 hapa hapa CCM Kirumba.
Hapa hapa CCM Kirumba. Mimi nimesoma historia kidogo, namshukuru Mwenyezi Mungu, baba yangu alikuwa ni mtu anafuatilia mpira.
Historia inasemaje?
Simba toka aje hapa, dabi yoyote ya Mwanza, Simba hajawahi kutoka. Mimi nakwambia hakuna, yani kama kuna mwana Simba aje aseme haipo dabi ambayo Simba alitoka Mwanza. Mwaka 74, mwaka 74 Simba anatoka Poland. Yanga mi najua Yanga anatoka Brazil, sio? Mechi ilipigwa uwanja wa Nyamagana. Hiyo nakupa historia. Ilichezeshwa mechi pale Nyamagana mwaka 74, nimesoma mimi katika historia. Mungi ilipigwa dakika kama ya 85 hivi 86. Sembuli na mchezaji mmoja wa Simba nimemsahau waligongana, kikatokea kichuguu. Mpaka leo kipo Nyamagana. Nitakupeleka serious.
Lakini wanasema rekodi zipo kwa ajili ya kuvunjwa. Kwa hiyo lolote linaweza kutokea.
Hawawezi kuvunja. Kwa nini hawawezi kuvunja? Wakati Toto ipo hapa. Kwenye unajua Toto Africans ni Yanga. Yaani ndio nikwambie. Wakati Toto yuko hapa, Simba hajawahi kupata matokeo hapa Toto. Wakati Toto mashabiki wa Mwanza wa Yanga hawawezi kukubali Yanga ipoteze mchezo hapa. Na ndio maana kanda ya Ziwa hii katika mikoa Yanga anaongoza kwa kuchukua pointi ni Mwanza. Mechi ngapi Yanga anacheza Mwanza?
Lakini pichi ndio itakayoamua unajua. Na dakika 90 za mchezo ndizo ambazo zitaamua nani ni nani, si ndivyo?
Sio ngoja ndio zitakazoamua. Sawa, sasa tukiacha ushabiki twende kwenye uhalisia wa mpira. Simba na Yanga kitakwimu, Yanga amemzidi Simba kila kitu. Yaani mpaka dhambi mwaka huu msimu huu.
Kwa maana gani bwana?
Yaani Simba Yanga anamzidi mpaka dhambi. Kama tena moja ya dhambi yenyewe, juzi tumewapiga wale wanaotaka kushuka daraja wale. Mbeya Kwanza goli 4. Ile ni dhambi. Yaani sisi tunawazidi Simba mpaka dhambi.
Na wasu wameshapiga watu nyingi huko.
Unaelewa hiyo ni dhambi.
Na wasu wamepiga watu nyingi huko.
Simba kwenye ligi hii ameshinda goli 4 mechi 2. Yanga ameshinda mechi 2, sawa? Lakini kiuhalisia, sawa, kiuhalisia Yanga anamzidi Simba kitakwimu msimu huu.
Mimi nikushukuru unajua.
Anamzidi kile.
Umeongea vitu vingi, nikushukuru sana.
Sawa, la mwisho.
Mimi narudi kwa wengine huko.
Sawa, la mwisho. Ukiona mgonjwa wako, wewe umeshakuguza mgonjwa yuko serious kabisa. Umeshakuguza mgonjwa yuko serious.
Wewe tuendelee.
Ukiona mgonjwa Wako yuko serious. Siku akianza kuongea naomba uji, ujue amekaribia kufa. Kwa hiyo Simba kelele hizi wanakaribia kufa. Asante.
Mimi nala kuongea.
Mambo.
Poa.
Unaitwa nani?
Naitwa Nora Yanga.
Mimi kamera yangu ipo huku. Nora Yanga.
Natoka Tai wilaya Yanga mjini. Mimi nataka kuambia tu hivi wana Simba, hawezi wakatufunga. Wakutufunga sisi ni mahakama. Inatosha.
Chochote wanachokiambulia msimu huu. Huko walikoenda kimataifa aka ni kuchukua ubingwa ushindi.
Na kitu tulicho nacho sasa hivi.
Wameshindwa kuchukua ushindi, kila siku wanaenda tu. Sasa ngoja sisi tukawaoneshe msimu ujao. Usajili unaofanywa sasa hivi tunawaamini viongozi wa Yanga wanafanya kweli.
Salama baba.
Achana na mayebo yebo haya. Kuongea na mtu bwana. Yebo yebo hawa. Tulieni basi.
Tulieni baba, ongea, tulieni.
Mama, mbona
Baba anaitwa Mr. nani?
Naam.
Unaitwa Mr. nani?
Mimi naitwa Mzee Joseph Danga Dasho.
Mzee Joseph.
Danga Dasho.
Danga Dasho. Hii Danga Dasho baba inatokea wapi? Je?
Naam, naam.
Wakuache, si ndio?
Waniache niongee bwana.
Mwacheni mzee Danga aongee. Mzee Danga shabiki wa timu gani?
Nani?
Wewe shabiki wa timu gani?
Mimi Msimbazi bwana.
Wewe Msimbazi.
Mimi Msimbazi damu kabisa.
Ulikuwa humu ndani ulikuwa unaangalia mtani?
Amesiwezi kuingia mpira wa huni hawa.
Nini sasa mzee Danga jamani?
Naam.
Si mtani wako wa jadi mzee Danga, kwani hujaenda kumwangalia?
Nani?
Mtani wako wa jadi.
Unasema?
Mtani wako Yanga.
Yupi? Kwa kweli nilichelewa kuingia. Niwe mkweli tu. Ndio maana mpaka sasa hivi ndio narudi nyumbani.
Waisha unga kwa mama. Waisha unga.
Ishia.
Lakini matokeo unayajua, lakini matokeo unayajua.
Naam. Matokeo ni moja moja tu. Maana hawa walitegemea kwamba hawafungwi. Walitegemea kwamba uliambia niangalie huko. Unajua wengine viswali vya hawa ni wajinga hawa.
Angalia huku mzee Danga mwana.
Bwana. Unajua mpira leo walitegemea kwamba wenyewe watashinda. Unaona bwana? Lakini Mungu sio wa Yanga tu peke yao. Unasikia bwana? Kwa hiyo mimi ninachotaka kusema hawa tutakutana nao Jumamosi.
Tarehe 28.
Tarehe 28 mama. Tarehe 28.
Uliangalia kwenye TV mchezo wa leo?
Naam.
Uliangalia kwenye TV mchezo wa leo?
Mpira wa leo? Nimeuangalia hapo kwa watoto hapo.
Umeuonaje?
Ni mpira wa kawaida tu. Ni mpira wa kawaida tu. Baba unataka kuniibia?
Jamani, sogeni sogeni. Mzee Danga, lakini kuna kijana ambaye kaupiga mwingi ambaye umempenda leo, umevutiwa na uchezaji wake.
Kwa kweli niseme ukweli tu pale mimi sikuona mchezaji yote.
Kwa biashara, kwa Yanga kote hujaona.
Naam.
Kwa biashara, kwa Yanga kote hujaona.
Wa biashara pale, wachezaji wa biashara wale kwa sababu wako mwishoni kwa kuteremka daraja, lakini wamecheza mpira mkubwa kama sisi jana walivyocheza hawa jamaa zetu wa Geita jana, wametuzidi akili, wamecheza mpira kule hapo.
Umekubali eh?
Unasikia?
Tuendelee mzee Danga.
Unaona bana? Unajua wewe unaonekana huna mji wewe. Wewe ni mtoto wa kihuni. Kwa hiyo ndio hivyo mama. Mpira wa leo kwa kweli nimeona ni mpira wa kawaida tu. Unajua Yanga hapo walipofikia. Yanga walipofikia hapa walikuwa wanamtegemea Mayele tu.
Ndio. Sio wachezaji wote. Sio wachezaji wote.
Mama, mimi nafikiri tuahirisha, tutafute hata siku nyingine.
Tukutafuta siku nyingine mzee Danga. Unapatikana wapi?
Maana hapa naongea na watoto wa shule hapa.
Unapatikana wapi?
Mimi wewe niambie tukutane wapi? Wewe niambie tutakutana wapi? Hata pale Kemondo.
Hapo ndo kuna ndo maskani yako.
Pale njoo muda wote.
Tetema kidogo mzee Danga. Nitakuja mzee.
Njoo pale mbona hapo unajua hapa tuna genge unajua Yanga ni genge la wahuni.
Wewe. Uje kutetema.
Jamani, hebu mwacheni mzee Danga bwana.
Mama, tuahirishe bwana.
Haya,
Asante sana mama.
Blaza, nikwambia kweli, hata kama una kibanda cha simu, tunaongea tunalinda. Angalia mtu kama huyo hapa. Kili kili.
Ua ua.
Mwana Simba hilo. Hii ndo K4S.
Kili kili.
Ua ua. Hii mashine ya kazi. Zipo nyingi kama hizi.
Mimi namtaka huyu.
Sio huyu tu, wako wengi kama huyu. Na wengine wana uwezo mkubwa kuliko hata huyu.
Na sisi mara nyingi tunatumia vifaa vyetu kama unavyoona, tunatumia rungu, tunatumia pingu, na pia tunatumia filimbi kutoa taarifa. Lakini pia kumbuka kabisa tunatumia vifaa vizito. Mabomu ya kurusha kung'ata na mijegejo ya Arnold Schwarzenegger. Bosi, hao ni muonyesha hadi
Utaua bwana. Na hii yote kutoka nini? Hao wamepitia mafunzo mbalimbali. Yaani mafunzo yote wamepitia Mgambo na JKT.
Ina maana wako imara kama Simba. Yaani K4S ni imara kama Simba au kama chuma. Karibu sana. Karibu sana.
Kili kili. Ua ua.
Mbona balaa hilo?
Kili Au nikamnyoshe huyu.
kili. Panda juu. Wewe.
Oh, in! Wow.